Ama swali lako la tatu, mwanamke kuwasalisha wanawake wenzake katikati yao, asimame katikati yao. Na mwanamke anajuzu kuwasalisha wanawake wenzake, lakini anasimame katikati yao na atoe sauti maadamu hakuna wanaume baki. Asome Qur'ani kabisa kwa sauti, haina neno, na asisalishi wanaume baki. Hata wakiwepo wanaume baki katika shakli ambayo haitaleta fitna, anawasalisha wanawake wenzake tu, inajuzu, haina neno. Mathalan, umeenda kutembea pale kwa ile nyumba, mwanamke anawasalisha wenzake, wewe ushasali, hautaki kusali, anaweza akatoa sauti akawasalisha wenzake, haina neno. Ilimetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Atiya walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awafanyie msikiti wao wanawake, akawafanyia. Kwa Aisha anawasalisha, anakaa katikati yao, anawasalisha kwenye safa ya kwanza. Imamu Said Sabiq ameandika masala kwenye Fiqh Sunna na Sheikh Al-Albani akaandika kwenye Tamamul Minna. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi. Swali silikumbuki.